Sababu zifuatazo ndizo zinazoonyesha kwa nini Yesu liwe tumaini la kweli. Sababu zifuatazo ndizo zinazoonyesha ya kwamba Yesu Kristo ndiyo tumaini la kweli. Haleluya. Sababu zifuatazo ndizo zinazosababisha zimuonyeshe Yesu Kristo ni tumaini la kweli lenye kweli lenye kweli. Maana yake yapo matumaini ambayo sio ya kweli. Unapewa mkate na chips, alafu baada ya hapo kisha kula unadanganywa, unatapeliwa, unaanza kulia. Tumaini la kweli lipo ndani ya Yesu Kristo kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, Yesu Kristo ana huruma. Haleluya. Sababu ya kwanza kwa nini Yesu Kristo ni tumaini la kweli, ya kwanza ni kwa sababu Yesu Kristo ana huruma. Nisikilize mstari ule wa 6 katika kitabu cha Yohana sura ya 5. Biblia inasema Yesu alipomwona amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa mgonjwa kwa siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Akamwambia, wataka kuwa mzima? Akamwambia, wataka kuwa mzima? Akamwambia, wataka kuwa mzima? Hiyo ni huruma. Unajua kuna wakati watu wanakuguza afu wanakuacha, wanachoka na wewe, wanachoka. Na ardhi unapoilalia inafyonza mwili wako, maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini unaitwa tena. Ukilalia mwili wako unapoamka unashangaa umepungua, unaondoka. Ardhi na unyonya. Jiangalie mwanadamu, hakuna unachojivunia cha bora. Yaani usijisifu kwa lolote. Usalama wako ni kukubaliana na injili jioni ya leo. Yesu akamwonea huruma. Ukumbuke Biblia inasema alikuwa akijua ya kwamba ameteseka kwa muda wa miaka mingi, hawezi. Kwa hiyo Yesu anamwonea huruma. Anamwonea nini? Huruma. Anamwambia, unataka kuwa mzima? Hivi unaelewa mtu hawezi kukuuliza kama wewe hajaona jambo la kukusaidia. Yesu kinachomsukuma kuuliza unataka kuwa mzima ni kwa sababu ameona huruma. Sikiliza, na tena huruma ya Yesu Kristo inapita huruma zote duniani. Anaweza kukuonea huruma jirani yako, anaweza kukuonea huruma mume wako, ni kitambo kidogo tu. Baada ya muda mfupi akachoka, ni mwanadamu. Haleluya. Wale waliopo kwenye ndoa wanaelewa. Haleluya. Hebu punga mkono wako. Unajua anaweza kuchoka mpenzi wako. Anachoka kabisa. Anachoka na wewe, mpenzi anachoka. Anachoka, bwana kama ni hivi nimechoka na mimi, nimeshakuhudumia. Inatosha. Haleluya. Haleluya. Huruma ya Yesu Kristo inapita huruma zote. Ndio maana yeye ni tumaini la pekee la kweli, na ndilo dunia linahitaji tumaini hilo. Jamaa anaanza kujieleza maelezo. Unataka kuwa mzima? Anasema, unajua mheshimiwa Yesu Kristo, mimi hapa sina mtu. Ndugu zangu wameniacha. Sina yoyote. Wote wameniacha. Wamechoka. Sasa ukiniambia nataka kuwa mzima, sasa nitakataje? Anatoa maelezo. Na neno la Mungu linakuuliza jioni ya leo, unataka kuwa mzima? Unataka kupona magonjwa yako? Ni lazima ukubaliane na Yesu Kristo mwenye huruma ipitayo huruma zote. Ni lazima ukubali injili ya Yesu Kristo ingie ndani yako, ikubali, ukubali kugeuzwa. Na leo huruma ya Yesu iko hapa inakutafuta.
Unapoisikia injili hii popote ulipo, ni kwa sababu Yesu ana huruma na mpango na wewe utoke kwenye mateso. Anakuonea huruma kwenye bangi unazovuta, anakuonea huruma kwenye ulevi unaokusumbua, anakuonea huruma kwenye fujo ulizo nazo, masengenyo uliyobeba, Yesu anakuonea huruma. Dhambi inayokutesa, Yesu anakuonea huruma. Yuko hapa jioni ya leo akutue mzigo ulionao. Unataka kuwa mzima jioni ya leo? Unataka kupona jioni ya leo? Unataka kuwa mzima jioni ya leo? Unataka kuwa mzima jioni ya leo? Punga mkono wako popote ulipo unayetaka kuwa mzima jioni ya leo. Ramashakataria. Jambo la pekee la muhimu sana kuelewa, ukisoma Mathayo 8 sura ya kwanza mstari wa 8, Yesu akishuka mlimani, watu wengi walimfuata. Akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, nataka takasika. Yesu alimuuliza, unajua huyu mgonjwa, kuna watu anateseka na mateso, alafu yeye anakuja kumjaribu Yesu Kristo. Ndivyo huyu mwenye ukoma naye anaenda anamwambia, ukitaka nitakase, ukitaka uniponye, ukitaka unitendee uzima. Yesu akamwambia, kwa sababu Yesu ni wa huruma, hakuyajali yale maneno yaliyosema ukitaka takase. Na Yesu kwa sababu ya huruma akamwambia. Yesu wala hana mpango wa kumwacha. Unajua kuna watu wanaweza kukuonea huruma kwa sababu, na kuna watu wanakuonea huruma alafu baada ya pale wanakuja kusema kwamba niliona tu nimpe. Sio yeye mwenyewe ni fukara yule. Na wanasema tu niliona nimsaidie, ye mwenyewe nimeona sija kafa hapa, sija kanifia. Wanasema niliona nimsaidie, maana ye mwenyewe hana mahali pa kwenda. Yesu hakumsimanga. Pamoja na maneno yake ya kusema ukitaka, Yesu akasema takasika. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni tumaini lenye uzima. Yesu Kristo ana huruma, akamuonea huruma, akamuona ni mtu aliyekata tamaa sana. Maneno yake kwanza yanaonyesha kukata tamaa. Maneno yake kwanza yanaonyesha amechoka. Maneno yake yanaonyesha amepoteza mwelekeo na tumaini limekufa. Kwa hiyo huyu mtu tukiendelea kufanya mjadala wala haitakuwa na afya. Akasema takasika, na akatakasika. Kwa nini? Tumaini limebaki kwa Yesu Kristo pekee ndani ya dunia nzima, ndani ya Tanzania, ndani ya ulimwengu. Ni kwa sababu Yesu amejaa huruma ya kweli. Unaweza kuonewa huruma na daktari akachoka kukuhudumia, akakuacha kwa muda kitambo. Ni mwanadamu, hujaelewa. Naweza kuhudumiwa ofisini wakachoka kukuhudumia wakakuacha, ni wanadamu. Lakini Yesu Kristo amejaa huruma. Yeye jioni ya leo ameleta neno lake, anakuonea huruma. Umechoka na mateso, umechoka na dhambi, umechoka kuishi kwenye dhambi, umechoka na maisha ya kuteseka na mazimu, ya kuteseka na uchawi, ya kuteseka na majini, ya kuteseka na nguvu za mapepo. Mara usiku unaota ukiwa barabarani, mara usiku unachanjwa chale. Yesu jioni ya leo anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitapumzisha. Yesu jioni ya leo anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Keko, pokeeni injili ya Yesu. Pumziko la kweli, tumaini la kweli lipo ndani ya Yesu Kristo. Sababu ya pili ni ya muhimu sana. Yesu ana upendo wa kweli. Kwa nini Yesu Kristo ni tumaini la kweli? Yesu Kristo ana upendo wa kweli. Muulize jirani yako, wewe unapendwa na nani? Muulize jirani yako, wewe unapendwa na nani? Aliyekwambia ninakupenda bado anaweza kuchoka kukupenda.
Haleluya. Aliyekwambia we ni mzuri anaweza kuchoka kukwambia we ni mzuri. Haleluya. Aliyekwambia ya kwamba wewe ni mtu wa maana anaweza kuchoka kukwambia kwamba wewe ni mtu wa maana, na kafika mahali kwa sababu ya sayansi na teknolojia. Unajua biolojia inapochukua nafasi unazeeka. Ulikuwa handsome baba, baada ya muda unaanza kushika mkongojo, huwezi tena kudunda barabarani. Kijana leo unasema unakula maisha, nakwambia unaliwa na maisha. Saa inakuja ambayo utatamani wa kukusogeza kitandani. Unapojisaidia kwenye kifurushi hapo hapo na wote wanakuacha. Mama, una saa inakuja ambayo huitarajii, unabaki peke yako. Sikiliza, hata nikwambie kwa kifupi tu, unapougua unaumwa ukiwa kitandani, mauti inapokuwa kukaribia, hata harufu inabadilika ya mwili wako. Kwa hiyo kuna saa inafika ambayo hata waliokuambia tunakupenda kweli kweli wanakaa pembeni, maana wanasikia harufu, wanakaa mbali kidogo, huku wakikwambia pole. Walikuwa wanakaa nawe karibu namna hii, wanakaa karibu, wanakwambia pole rafiki yangu. Saa nyingine wanakukumbatia, wanakwambia pole rafiki, pole jirani, pole mama, pole baba, wakikutia moyo. Saa inafika ambayo mwili wako unatoa harufu, wanakaa pembeni kidogo, wakikwambia pole ndugu, huku wakijisikia na kutapika, huku wakijisikia na kutema mate, huku wakijisikia kichefuchefu. Upendo wa kweli upo ndani ya Yesu Kristo. Nisikilize kwa makini. Upendo wa kweli upo ndani ya Yesu Kristo. Ukubali usikubali, upinge ukatae, ndivyo ilivyo. Unajua kwa nini? Mstari wa 7 Biblia inasema katika kitabu hiki cha Yohana sura ya 5, yule mgonjwa akamjibu Yesu, Bwana, mimi sina mtu wa kumnitia birikani au bwawani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Mtu mwingine hushuka, sina mtu. Maana yake upendo wa wanadamu ulifika mwisho, wakachoka. Ha. Wewe jidai unapendwa, nakwambia leo, haleluya, una mwisho. Haleluya. Wewe unaonaje? Biolojia inapozidi kuchukua nafasi, bado unaona huoni mabadiliko? Ilikuwa asubuhi, ikawa mchana, sasa ni jioni. Huwezi kuyakwepa mambo haya duniani, yapo, lakini lipo tumaini katika Kristo. Upendo wa kweli upo ndani ya Yesu Kristo pekee. Yesu wakati yule ndugu anasema sina mtu, Bwana mkubwa, kwa hiyo niko hapa pengine nasubiria subiria, alhamdulillah, kufa. Lakini Yesu kwa sababu ya huruma, kwa sababu ya upendo, kwa sababu anajali sana, Yesu akamwonea huruma, akasema mimi nipo. Wakati hauna watu, mimi nipo badala yao. Mimi nimekuja na nitaenda msalabani kwa ajili ya watu ambao wanateseka kama wewe. Anamwambia nimekuja kutafuta wenye dhambi, wenye mateso, wenye mzigo, wenye kusumbuka. Kwa hiyo nimekuja mwenye upendo, nimekuja kuleta comfort, kukuencourage, kukutia moyo, kukwambia don't cry, I'm here again, I'm here again. Kukupa raha, kukupa furaha, kukupa tumaini, kukupa uzima. Wala usiogope, wala usilie. Naiambia Keko jioni ya leo, Dar es Salaam yote, usilie. Yupo mwenye faraja, yupo mwenye uzima. Yatosha, wamekwambia wamechoka na ugonjwa wako, wametosha kukwambia hautaishi tena. Nataka nikwambie Jioni ya leo yupo mwenye upendo wa kweli, anakutazama kwa macho ya huruma. Waliokuambia wamechoka na wewe, hao ni wanadamu. Leo Yesu anasema ninakupenda. Unajua kwa nini? Unaposoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, anasema mwana wa Adamu amekuja tena amejaa upendo. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, tena akamtoa mwanaye pekee, ili kila mwaminie asipotee. Maana yake Mungu Yesu Kristo, kama tulivyoona somo la jana, nguvu ya neno la Mungu. Maana yake yeye ni kama neno, ndiye ni Mungu mwenye nguvu, anaonyesha kuupenda ulimwengu. Ulimwengu ni nini? Ni watu ambao wanavuta bangi usiku na mchana, ni watu ambao wanakula rushwa bila huruma. Anakula rushwa, anakumaliza hata ulia machozi, hata umuonye namna gani, umwambie acha dhambi, acha kujiuza, anasema hujanizaa. Nakumbuka binti moja akasema, nilipokuwa nafanya huduma mahali fulani, akaniambia ninalia, nimelielewa neno la Mungu, nimeamua kuokoka, lakini mama yangu nilimwambia hujawahi kuzaa mtoto mwenye jina kama langu. Alimwambia mama yake, akasema kwanza huna shepu ya kuzaa mtu kama mimi, na bahati mbaya sana kama ningetangulia duniani ningekuzaa. Akaanza kulia machozi baada ya kuliruhusu neno lenye nguvu likaponya moyo wake. Akaanza kujiona ni mwenye mateso, ni mwenye dhambi. Hukumu ilipoingia ndani yake ya kumpa uzima, ndiye anaanza kutambua, anayasema yale maneno sio kwa furaha, baada ya kumruhusu Yesu. Na mchana, ilikuwa ni asubuhi ya leo. Sikiliza, jamaa mmoja alikosea namba, kapiga simu kwenye simu yangu. Jamaa matapeli, mahuni, nikapiga simu. Unajua akajitambulisha akasema mimi ni mtu kutoka Vodacom. Alafu elewa dhambi ilivyopofosha watu macho. Yaani namba anayopiga ni ya Tigo. Alafu anasema mimi ni mhudumu kutoka Vodacom. Nikamuuliza swali. Maana aliniuliza swali yeye, akaniambia ni mhudumu kutoka Vodacom, naongea na nani, uko wapi na mkoa gani? Nikamuuliza na mimi swali. Mhudumu kutoka Vodacom, naniuliza swali kama unaongea na nani na uko wapi, mkoa gani? Kama mhudumu wa Vodacom, kwa nini usitambue uko mimi niko wapi na ni mkoa gani? Maana yote anasoma kwenye server na mimi ni mtu wa IT. Angalia unapoongea na mimi. Unajua alichokijibu? Alitukana matusi makubwa sana, sijawahi kuyasikia duniani. Akatukana matusi mabaya. Kwa nini? Ni kwa sababu nimeimulika dhambi yake. Akatukana matusi mabaya. Dhambi inapotosha, macho yako hayaoni, hata moyo wako huwezi kuelekea kwa Mungu, maana dhambi imefunika. Na upendo wa kweli wa kukuonyesha na kukutoa kwenye dhambi uko katika Yesu Kristo. Jioni ya leo sema amen. Jambo la tatu, kwa nini? Sababu ambayo inalifanya jina la Yesu, inamfanya Yesu kuwa tumaini la kweli ni nini? Ni Yesu ana uwezo wa kuchukuliana na udhaifu wetu wote. Sikiliza tena, narudia. Yesu Kristo ana uwezo wa kuchukuliana na udhaifu wetu wote. Na ninapomaliza pointi hii, jiandae kukutana na tumaini ndani ya Yesu Kristo. Jiandae kukutana na tumaini lenye ukweli, lenye uzima, lenye afya, lenye pumziko, lenye utulivu wa moyo wako mwanadamu. Yesu Kristo anao uwezo wa kuchukuliana na udhaifu wote wa mwanadamu. Nikuulize swali, Ni nani anayeweza kuchukuliana na wewe na udhaifu wako? Tangu umezaliwa hata leo unazeeka, hata leo ni mtu mzima, ni nani ambaye anaweza kuchukuliana na udhaifu wako? Naweza mkakaa kwenye ndoa na mwenzi wako miaka hata 100 na bado mnachukuliana, kwa maana ya kwamba hamuwezi kushibana wala kutoshelezana. Udhaifu wa mwenzako kuna saa utachoka nao, kuna saa utamwambia tu, bwana, katika hili nimechoka. Ni ukweli usiopingika.